Karibu Tanzania. Karibu Hifadhi ya Taifa ya Ruaha. Hifadhi ya pili kwa ukubwa Tanzania na hifadhi ya pili kwa ukubwa Afrika Mashariki. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 20,226 ikikatisha katika mikoa mitatu ya Iringa, Dodoma na Mbeya. Kuna sababu nyingi za kuitembelea hifadhi ya Ruaha kutokana na upekee wake. Je, kwa nini utembelee hifadhi hii?
Kuna aina 574 za ndege, lakini ndege ambaye nimemfurahia sana ni ndege chuma. Upekee wa ndege chuma ni kwamba wakiwa kwenye familia anakuwa mama, baba na watoto wawili, jike na dume. Na huyu dume akifikia wakati wa kukomaa, huyu mtoto ambaye ni dume akifikia wakati wa kukomaa, huwa anaondoka kwa wazazi wake, anaenda kutafuta mti ambao atatengeneza kiota, na kiota hicho kinakuwa na uzito wa kilo 25. Na katika kiota hicho pia kinakuwa na sehemu tatu: sehemu ya baba na mama, chumba pia cha watoto na chumba cha kutagia. Akimaliza kutengeneza kiota hicho, anaondoka na kwenda kutafuta mke au jike ambaye atatengeneza naye familia. Yule jike akipenda kiota hicho anabaki kwa anatengeneza familia, lakini asipofurahia hicho kiota anaondoka. Yule dume anapata hasira na anakiharibu haribu na kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kutengeneza kiota kingine.
Nimefurahi sana kufika hifadhi ya Ruaha na nimegundua kwamba hifadhi ya Ruaha ina vivutio vya kipekee. Kivutio mojawapo ni Mlima Mimba ambao ni maarufu kwa jina la Charuvinde. Mlima huu una umbo la mama mjamzito aliyelala chali. Una eneo ya kifua, tumbo na miguu. Na mlima huu ulikuwa unatumika kwa ajili ya matambiko ambapo wamama wajawazito wanaweza kufika katika mlima huu, walikuwa wanaweza kupata ujauzito kama alikuwa na tatizo la kupata mimba. Lakini pia kwa mama wajawazito walikuwa wakifika katika eneo hili walikuwa wanaomba baraka kwa ajili ya watoto wao.
Mto Ruaha ni chanzo cha kutiririsha maji katika mikoa mitatu ya Iringa, Morogoro na Pwani, na inasifika na imejizolea umaarufu mkubwa kwa jamii ya Watanzania kutokana na sifa yake hiyo ya kutiririsha maji katika mikoa hiyo mitatu. Ruaha pia inasifika kwa kuwa na vivutio vingi vya asili wakiwemo mamba na viboko wengi wanaopatikana kupitia mto Ruaha.
Kivutio kilichonifurahisha katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, cha kwanza ni wanyama. Nimeona twiga, tembo wakubwa kabisa, lakini zaidi ya yote sikuwahi kufahamu kwamba Chifu Mkwawa alishakaa katika maeneo yale. Tumepata habari na tumesimuliwa kwamba mnamo mwaka 1894 baada ya kufukuzwa na Wajerumani hapa Iringa mjini, Chifu Mkwawa alienda kujificha katika hifadhi ya Ruaha, na pale pia tumeonyeshwa sehemu ambayo alikuwa akila chakula katika kilima ambacho kinaitwa Kilimatonge. Hiyo ni sehemu ambayo yeye alikuwa akipata chakula chake hapo. Kwa kweli hicho kitu kimenifurahisha sana na sikuwahi kufahamu. Kwa hiyo nawakaribisha wengine waje wajionee vitu kama hivi vya Kitanzania ambavyo tunahitaji sana kuvijua ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii ya Ruaha.
Karibu Tanzania, karibu Ruaha.
Karibu Tanzania, karibu Ruaha.
Karibu Tanzania, karibu Ruaha.
Karibu Tanzania, karibu hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Usilolijua ni kama usiku wa giza. Je, uliyafahamu maajabu ya ndege chuma au mlima mimba? Utamu wa asali anaujua aliyeonja. Karibu Tanzania, karibu Ruaha.